Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Usiku wa tarehe 17 Machi 2021, taifa la Tanzania limegubikwa na simanzi pamoja na huzuni mara baada ya kujiri kwa kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutazame historia ya Rais Magufuli enzi za uhai wake mpaka kifo. Maisha yake Rais Magufuli. Imetimu takribani miaka 6 sasa tangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apewe dhamana ya kuliongoza taifa la Tanzania akiwa rais na kukiongoza Chama cha Mapinduzi akiwa mwenyekiti wake wa taifa. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika kijiji cha Chato wilayani Biharamulo katika mkoa wa Kagera, ambapo hivi sasa Chato ni wilaya katika mkoa wa Geita. Rais Magufuli ni daktari wa falsafa PhD ya kemia, ana mke na watoto 7. Alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka 2015 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na aliapishwa na kuanza rasmi majukumu yake ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake, Rais Dr. John Magufuli alidhihirisha sifa zote muhimu za uongozi bora. Ameonyesha dira, maono na malengo kuhusu mwelekeo wa taifa. Amekuwa na mikakati madhubuti ya kutekeleza dira na maono yake na amefanya hivyo kwa umakini, uzalendo na uthubutu mkubwa. Wakati wote kiu yake kubwa imekuwa ni kujenga taifa linalojitegemea katika nyanja zote, kuanzia kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa sababu ya kuielewa vyema hali halisi ya maisha ya Watanzania walio wengi na haja ya kuwaletea maendeleo ya kweli, amejipambanua kama mtetezi wa wanyonge na dhamira yake kubwa ni kuona wananchi wanapata huduma bora za jamii na kero zao zinaondoka. Elimu na mafunzo. Dr. Magufuli alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato mwaka 1967 na kumaliza mwaka 1974. Mwaka 1975 alianza masomo ya sekondari katika shule ya seminari ya Katoke mkoani Kagera. Mwaka 1977 alihamia shule ya sekondari ya Leki iliyopo mkoani Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1981 alifanya masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Mkwawa mkoa wa Iringa. Mwaka 1981 hadi mwaka 1982 alisoma chuo cha ualimu Mkwawa na kuhitimu stashahada ya ualimu ya masomo ya kemia na hisabati. Mwezi Julai hadi Disemba mwaka 1983, Dr. Magufuli alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi cha Makutupora mkoa wa Dodoma.
Mwezi Januari hadi Machi 1984 alihamishiwa kikosi cha mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni Arusha. Mwezi huo huo wa Machi alihamia kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa Mpwapwa Dodoma na kumaliza mafunzo mwezi Juni mwaka 1984. Mwaka 1985 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya kwanza sayansi na ualimu, akijikita katika masomo ya kemia na hisabati. Alitunukiwa shahada hiyo mwaka 1988. Mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Salford cha Uingereza. Mwaka 2006 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya shahada ya uzamivu katika fani ya kemia na kufanikiwa kuhitimu mwaka 2009. Uzoefu wa uongozi ndani ya serikali kwa Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kuhitimu masomo yake ya stashahada ya ualimu mwaka 1982 hadi mwaka 1983, Dr. Magufuli alikuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Sengerema iliyopo mkoani Mwanza, akifundisha masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1989 alijiunga na chama cha ushirika cha Nyanza mkoani Mwanza, ambapo alifanya kazi kama mkemia mkuu hadi mwaka 1995. Mwaka 1995 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika mkoa wa Kagera, ambao kwa sasa ni jimbo la Chato mkoa wa Geita. Baada ya uchaguzi, Rais wa awamu ya tatu hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alimteua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, nafasi ambayo aliitumikia hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 huo huo alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo. Mwaka 2000 alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, lakini mara hii akipita bila kupingwa. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa waziri kamili wa Wizara ya Ujenzi hadi mwaka 2005. Mwaka 2005 Rais Dr. Magufuli alichaguliwa kwa mara ya tatu kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, kwa mara ya pili akipita tena bila kupingwa. Baada ya uchaguzi, Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuanzia mwaka 2005 hadi 2008, ambapo alihamishiwa Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi hadi mwaka 2010. Mwaka 2010 Dr. Magufuli alichaguliwa kwa mara ya nne kuwa mbunge, lakini kufuatia mgawanyo wa majimbo uliofanyika mara hii katika jimbo jipya la Chato, baada ya uchaguzi kwa mara ya pili aliteuliwa kuiongoza Wizara ya Ujenzi akiwa waziri kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Wakati akiwa mbunge na waziri, Dr. Magufuli alifanya shughuli na kushika nyadhifa kadhaa ndani na nje ya nchi. Wakati akiwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza kwa maana ya co-chair wa mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Makazi UN Habitat. Aidha, mwaka 2014 Dr. Magufuli alishiriki katika bunge maalum la kutunga katiba mpya akiwa mjumbe wa bunge hilo. Tarehe 25 Oktoba 2015 Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kushika rasmi wadhifa huo, nafasi hiyo ambayo aliendelea kuishikilia hadi mwaka 2020. Mbali na dhamana ya kuliongoza taifa, Dr. John Pombe Magufuli alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia mwezi Machi 2016 hadi Mei 2017 na kuanzia Agosti 2019 mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, nafasi ambayo aliishikilia hadi alipokabidhi kwa rais mwingine mwezi Agosti 2020. Uzoefu wa uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Rais Dr. Magufuli alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977 na alikuwa mwanachama mwaminifu akishika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. Nafasi ambazo aliwahi kushika ni pamoja na kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Sambamba na kushika nafasi mbalimbali za uongozi, Dr. Magufuli mara zote alijitoa kukitetea chama na kuhakikisha kinapata ushindi. Alishiriki kikamilifu katika kuwafanyia kampeni wagombea wa CCM katika chaguzi ndogo zilizofanyika katika majimbo ya Busanda, Biharamulo Magharibi na Igunga na kupata ushindi. Katika mkutano mkuu wa CCM wa tarehe 11 hadi 12 Novemba mwaka 2012, Dr. Magufuli alikuwa miongoni mwa mawaziri wa Wachache waliopata fursa ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya nne, alieleza mafanikio ya utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya miundombinu. Tarehe 11 mwezi Julai 2015, mkutano mkuu wa taifa wa CCM ulimchagua na kumteua Dr. John Magufuli kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli aliinadi vyema ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015 na kukiwezesha chama kupata ushindi mkubwa, na mnamo tarehe 25 Oktoba 2015 alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafasi hiyo ilimwezesha kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Aidha, tarehe 23 Julai 2016 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa CCM. Tangu wakati huo amekuwa akiendesha vikao vyote vya kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu wa CCM. Ufanisi katika uongozi. Dr. Magufuli alikuwa ni kiongozi mnyenyekevu, mcha Mungu, mkweli, mtekelezaji wa ahadi, mwadilifu, shupavu, mahiri, mbunifu, mtafiti, mchapakazi, mtetezi wa wanyonge na mwanamapinduzi wa kweli. Alikuwa ni kiongozi mpenda haki na mchukia dhuluma, rushwa, ufisadi na ubaguzi wa aina yoyote ile. Alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo na mtetezi wa yale anayoyaamini. Katika nyadhifa zote alizopata kutumikia, alifanya kazi kwa uadilifu na umahiri mkubwa. Alidhihirisha na kujipambanua kuwa ni mfuatiliaji na msimamizi wa sheria. Akiwa mwalimu Sengerema Sekondari, aliwezesha wanafunzi wote wa darasa lake kufaulu masomo ya hesabu na kemia aliyekuwa akiyafundisha. Akiwa mkemia mkuu wa chama cha ushirika cha Nyanza, alisimamia vyema ubora wa uzalishaji wa mafuta ya pamba na kuifanya kampuni ya Nyanza kuwa mzalishaji bora wa mafuta ya pamba. Akiwa waziri wa ujenzi, anakumbukwa kwa kubuni na kusanifu miradi ya ujenzi wa barabara, kusimamia vizuri matumizi ya fedha na kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa viwango na kwa wakati uliopangwa. Uwezo wake katika kubuni na kusanifu miradi ya barabara uliigwa na nchi jirani. Aliondoka Wizara ya Ujenzi akiwa amesimamia ujenzi wa zaidi ya kilomita 10,000 za barabara za lami, madaraja makubwa zaidi ya 14 na madaraja madogo zaidi ya 7,000 pamoja na vivuko kwa maana ya ferries. Aidha, alisimamia vizuri taasisi mbalimbali ikiwemo TANROADS, bodi ya makandarasi, wahandisi, wabunifu na wakadiriaji majenzi, na vile vile alisimamia kwa ujasiri mkubwa zoezi la urejeshaji mali za serikali zilizokuwa zimeporwa ikiwemo magari na mitambo. Dr. Magufuli pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuweka kumbukumbu ya kazi zake. Akiwa Wizara ya Ujenzi aliweza kutaja majina ya barabara zilizojengwa au zilizokuwa katika hatua za ujenzi, urefu wake, majina ya wakandarasi pamoja na gharama za ujenzi bila kusoma mahali popote. Wakati wa uongozi wa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa aliitwa askari wa mwamvuli. Akiwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, alisimamia upimaji wa ardhi za vijiji na viwanja vya makazi na kushughulikia migogoro mingi ya ardhi iliyowahusu wananchi wa maisha ya chini. Wakati akiwa waziri wa Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi, alikuwa maarufu wa kutambua na kutaja idadi ya mifugo kama vile samaki, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, mbwa na kadhalika. Kitendo cha kukamata meli ya kigeni iliyokuwa ikivua samaki kwa wizi ndani ya Bahari Kuu ya Hindi eneo la Tanzania kilidhihirisha uzalendo wake kwa taifa. Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Kikwete alimpachika jina maarufu la Tingatinga. Katika miaka mitano ya uongozi wake akiwa rais, alithibitisha kuwa yeye ni kiongozi anayetekeleza ahadi zake kwa vitendo. Alitekeleza ahadi zilizobainishwa kwenye ilani na miradi mingine mikubwa iliyo nje ya ilani kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi na maslahi mapana ya taifa. Mathalan, ametekeleza mpango wa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari. Amefanikiwa kujenga na kukarabati jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya idadi ya 1769 ikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali. Ametekeleza jumla ya miradi ya maji 1423 na kuongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi asilimia 70.1 vijijini na kutoka asilimia 74 hadi 84 kwa pande wa mijini. Ametekeleza miradi mbalimbali ya umeme ukiwemo mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere. Alikuwa akiendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme ukiwemo mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere Rufiji wenye uwezo wa megawati 2115 na amesambaza umeme mijini na vijijini ambapo asilimia 85 ya Tanzania wamepata huduma hiyo ikilinganishwa na asilimia 35 mwaka 2015. Ameanzisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Amekamilisha ujenzi wa jumla ya kilomita 3500 za barabara za lami nchi nzima na nyingine 2500 zinaendelea kujengwa. Amejenga na kukarabati viwanja vya ndege na kufufua shirika la ndege la ATCL kwa kununua ndege 11 na amefanikiwa kununua meli na kujenga panua bandari kwenye bahari na maziwa yote. Alifanikiwa kuhamishia serikali makao makuu ya nchi Dodoma na kuweka miundombinu mbalimbali inayoendana na hadhi ya makao makuu. Aliweza kufanikisha masuala hayo yote kutokana na jitihada zake za kukuza uchumi, ambapo kwa wastani mwaka unakuwa kwa asilimia 6.9 kutoka asilimia 6.2 mwaka 2015, na pia kudhibiti mfumuko wa bei hadi kufikia wastani wa asilimia 4.3 ambacho ni kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea tangu mwaka 1984. Aidha, aliimarisha akiba ya fedha za kigeni ambayo pamoja na kuibuka kwa ugonjwa wa korona tarehe 8 Julai 2020 ilikuwa dola za Marekani bilioni 5.168 ambazo zilitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6. Lengo la juu la nchi ni miezi 4. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC miezi 4.5 na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC miezi 6. Aliendeleza jitihada za kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini ambapo kuanzia Januari 2016 hadi Juni 2020 Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kilisajili miradi 1312 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 20 sawa na takriban shilingi trilioni 46 na kutoa ajira zipatazo 178,101. Vile vile, Dr. Magufuli aliimarisha nidhamu na ufanisi katika utumishi wa umma. Alidhibiti wizi, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma, ikiwemo kwa kuanzisha kitengo maalum cha Mahakama Kuu na kushughulikia ufisadi na uhujumu uchumi na kuendesha zoezi la uhakiki wa mali za serikali, ambapo kwenye mikoa 19 lilikofanyika viwanja, maghala na nyumba zipatazo 859 zimerejeshwa serikalini. Kupitia zoezi hilo, serikali pia iliweza kurejesha umiliki ama kuongeza hisa kwenye baadhi ya kampuni ikiwemo Keko Pharmaceutical, Airtel na Udat. Halikadhalika aliweza kudhibiti ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma ikiwemo kuiwezesha TANESCO kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 700 kwa mwaka ilizokuwa ikizitumia kununua umeme kutoka kwa wazalishaji binafsi na kuzalisha umeme wa mafuta mazito. Hii imefanya TANESCO ianze kujiendesha yenyewe badala ya kutegemea ruzuku kutoka serikalini, ambapo kwa wastani ilikuwa ikipokea shilingi bilioni 200 kwa mwaka. Aliimarisha pia usimamizi wa rasilimali za taifa ikiwemo madini kwa kupitia upya mikataba mbalimbali ya uwekezaji na kutunga sheria mpya na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya kodi. Hatua hizi zote zilichukuliwa kwa kuzingatia falsafa ya chama imara, serikali imara. Matokeo ya hatua hizi ni kuongezeka kwa mapato kutoka shilingi bilioni 46.1 mwaka 2015 2016 hadi shilingi bilioni 59.8 2018 2019, sawa na ongezeko la asilimia 30. Aidha, thamani ya mali za chama imeongezeka kutoka shilingi bilioni 44 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 1.003, na hii ni kwa mjibu wa uhakiki uliofanyika katika mikoa 20 tu. Chini ya uongozi wa Dr. Magufuli pia Chama cha Mapinduzi kilifanikiwa kupata ushindi mkubwa na wa kishindo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka 2019 na katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020. Rais Magufuli ameliongoza taifa kwa miaka 6 pekee mara baada ya kuiongoza nchi kwa awamu ya kwanza mwaka 2015 hadi 20 na kugombea tena katika awamu ya pili na kushinda kiti cha urais mwaka 2020, ambapo sasa alikuwa akishikilia kiti hicho mpaka mauti kuweza kumfika. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Endelea kwa karibu nasi, tutakujuza taarifa zaidi ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na msiba huu mzito. Hii ni Uhondo TV.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.